Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ligi Kuu ya Tanzania Bara ikiwa imesimama hivi sasa kupisha michezo ya timu za taifa. Tunaona namna ambavyo timu nyingi za taifa zikiwa zipo kwenye michezo kutokana na kalenda ya FIFA. Hapa Tanzania tayari umeshachezwa mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Afrika ya Kati, hivyo tayari unasubiriwa mchezo mwingineo. Lakini hivyo hivyo upande wa vilabu bado vinaendelea kujipanga, yaani kutazama wachezaji gani ambao wanastahili kusalia kuelekea msimu ujao, lakini pia wachezaji gani haswa ambao wanatazamwa kwa ajili ya kuweza kuwasajili. Jana niliwawekea video hapa ya baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao mikataba yao mwisho wa msimu huu itakuwa imekwisha. Vile vile Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatazama kwa ajili ya kuwasajili kwa ajili ya msimu ujao. Licha ya msimu huu bado haujamalizika, lakini mapema wachezaji huwa wanakuwa wanazungumza na vilabu, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya wachezaji ambao mapema kabisa wanatambulishwa ndani ya vilabu wakiwa ni wachezaji wao. Ndani ya Simba tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatazama kuelekea msimu ujao. Simba inataka kufanya vizuri, yani kimataifa, hivyo ni lazima wawe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana. Hii hapa ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya Simba. Fasika Indumba, huyu ni beki ambaye anaichezea klabu ya Cape Town ya huko Afrika ya Kusini. Ameichezea klabu FC Lupopo, ni beki mwenye ubora wa hali ya juu sana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Beki mwingine ni Abdul Majid Mangalo, Mtanzania huyu kutokea ndani ya klabu ya Biashara United. Simba inamtazama kwa ajili ya kuweza kumsainisha kuelekea msimu ujao, lakini pia wanamtazama zaidi beki wa klabu ya Yanga ambaye mwisho wa msimu huu mkataba wake utamalizika. Hapa namzungumzia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga pia wanahitaji kumwongeza mkataba wake, lakini mpaka sasa bado hajaweza kuongeza mkataba, hivyo Simba nao wanamtazama zaidi mchezaji huyu. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni wapo zaidi ya wachezaji sita ambao Simba wanawatazama zaidi. Yupo Indumba huyu ambaye nimekutajia, lakini upande wa Luis Miquissone ambaye anaichezea klabu ya Al Ahly amewahi pita ndani ya Simba, na tayari taarifa zimetoka nchini Misri kwamba Luis Miquissone atatolewa kwa mkopo, hivyo anataja kurejea ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Moses Phiri anataja kwamba tayari amemalizana kila kitu na klabu ya Simba, hivyo Simba huenda akawa ni mchezaji wa kwanza kuweza kutambulishwa pale ambapo dirisha litafunguliwa baada ya msimu huu kumalizika. Mchezaji mwingine ni Victorien Adebayor, kama ambavyo tuliweza kumsikia pia upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Try Again alizungumza yeye mwenyewe na kuweka wazi kwamba tayari wamezungumza na klabu ya Gandamaria kuhusiana na mchezaji huyo, licha yupo kwa mkopo kutokea ndani ya klabu ya HB Køge ya nchini Denmark. Hivyo Victorien Adebayor naye anatazamwa zaidi. Mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anachezea klabu ya ASEC Mimosas, naye pia anatazamwa na uongozi wa klabu ya Simba kwamba waweze kumsainisha kwa msimu ujao. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanatazamwa zaidi na klabu ya Simba kwa ajili ya kuwasainisha. Nimekutajia hapo Fasika Indumba ambaye ni beki, Abdulmajid Mangalo, Bakari Mwamnyeto, Moses Phiri, Luis Miquissone, Victorien Adebayor pamoja na Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji ambao wanatazama zaidi kwa ajili ya kusainishwa kwa msimu ujao. Kwa upande wako, unadhani ni mchezaji yupi ambaye anastahili zaidi kutua ndani ya miamba hiyo ya hapa nchini kutokana na orodha ya wachezaji ambao wanatajwa kuja kujiunga na klabu ya Simba ama Simba wanawahitaji zaidi? Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote, nitakuwa nakuletea hapa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye michezo.